Hujambo mtazamaji popote ulipo alasiri hii, tukitumai kwamba unaendelea vyema. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, saa zima la taarifa kutoka maeneo mbalimbali, hususan taarifa ambazo tunazoendelea kuzifuatilia kwa ukaribu kuhusiana na mgomo wa wauguzi pamoja na madaktari, na tunaarifiwa pia wale wasimamizi katika kliniki mbalimbali pia asubuhi ya leo mtazamaji, pia wao wamejiunga kwenye mgomo huu ambao ulianza hapo juzi, ikiwa leo ni siku ya tatu na kusababisha hali ya taabani katika vituo mbalimbali vya kutoa huduma za afya vya serikali. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Kukuarifu tu na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kuhusiana na mbinu zinazotumiwa kutoka upande wa serikali, hasa kuhakikisha kwamba wanakwamua mgomo huu ambao umeingia siku yake ya tatu hii leo. Mtazamaji, kuna mkutano unaoendelea katika afisi za Wizara ya Afya, mkutano ambao unaongozwa na washikadau mbalimbali upande wa serikali wakiongozwa na Waziri Cleopa Mailu, na vile vile upande wa madaktari pia ukiongozwa na wasimamizi wakuu wa madaktari katika muungano ule wa KMPDU ambao wanakutana ili kujadili namna ambazo wataweza kukwamua mgomo huu ambao ulianza siku ya Jumatatu. Na taarifa ambazo hatujazithibitisha ni kwamba bado mahojiano hayo ama mazungumzo hayo yanaendelea kufikia hivi sasa, ambapo tuko kwenye studio baada ya kuanza mwendo wa saa 1. Nimejaribu kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakituarifu na kinachoendelea katika sehemu ile, hawashiki simu mtazamaji, kumaanisha kwamba mazungumzo hayo yanaendelea kwa sasa, lakini tutakupa taarifa kamili wakati tutakapoelezewa kinachoendelea ama yale ambayo yameweza kupatikana. Na ni majadiliano mtazamaji kuhusu namna ya kusuluhisha mgomo wa wahudumu wa afya ambayo yanaendelea kufanyika katika jumba la afya hapa jijini Nairobi. Maafisa wa KMPDU kama nilivyokuelezea walifika katika afisi hizo saa 4, kisha wawakilishi wa wauguzi wakasalia ama wakawasili mwendo wa saa 7 baadaye mchana wa leo. Majadiliano hayo mtazamaji, baina yao na serikali yanafanywa faraghani. Vilevile tuarifiwa kwamba wahudumu wa afya kama nilivyokuelezea, wale clinical officers pia wao kwa sasa wamejiunga kwenye mgomo huu, ambapo walikusanyika mapema hii leo katika bustani ya Uhuru kwanza na kutoa maoni yao kwamba wanataka pia mambo yao yaangaziwe. Mtazamaji, mgomo huu unaingia siku ya tatu. Acha tukuarifu na kinachoendelea katika baadhi ya maeneo mbalimbali kuhusiana na mgomo huo.
Siku ya tatu ya mgomo wa madaktari na wauguzi na matabibu wote, na wenyeji hapa katika kaunti ya Nyeri wanaendelea kuhangaika kutokana na ukosefu wa huduma za matibabu. Tuko katika lango la hospitali ya rufaa ya Nyeri, na mtazamaji, kama unavyotazama lango lenyewe limefungwa, lingali limefungwa. Wagonjwa wanafika kujaribu kuzungumza na babawabu, lakini wanaelezwa kwamba hakuna madaktari, kwa hivyo hawawezi kupata huduma wanayostahili. Tumepata tu kijana mmoja hapa nje kwa jina Peter, amekaa hapa kwa muda mrefu, anasema hajapoteza matumaini kwamba ataruhusiwa kuingia ndani. Anasema anahitaji msaada wa dharura, lakini amefadhaika sana kwamba hali hii ingali inaendelea siku ya tatu.
Innocent lives are really moving away as because of this matter of the counties owning the hospitals. But initially we found that when the government owned the hospitals, there were no such cases experienced. So my appeal to the government is that they should take up the matter of owning the hospitals and remove them from the county.
Vilevile tumepata fursa ya kuzungumza na waziri wa afya katika kaunti ya Nyeri, Dr. Charles Githinji, ambaye ameeleza kwa kina kwamba serikali ya kaunti ya Nyeri inajaribu kusaidiana na vituo vya afya vya kibinafsi kwa kuwapatia vifaa vya afya, kuwapatia magodoro, kuwapatia vitu ambavyo vinahitajika katika utoaji wa huduma za afya. Na vilevile kuwasihi wasimamizi wa hospitali hizi za kibinafsi kujaribu kupunguza gharama, kwa sababu watu wengi ambao hupata huduma kutoka kwa hospitali za umma bila shaka wanapata ugumu wa kuweza kugharamia matibabu katika hospitali za kibinafsi. Kwa hivyo Dr. Githinji anasema kwamba Kama serikali ya kaunti ya Nyeri wanajaribu kabisa kushirikiana kwa pamoja ili waweze kupunguza matatizo au mahangaiko kwa wenyeji wa Nyeri, akisema kuwa kufikia sasa hakuna yeyote ambaye amefariki katika hospitali za umma hapa Nyeri kutokana na ukosefu wa matibabu, na wanaendelea kujaribu kuona ni jinsi gani watapata au tafuta afueni kwa wagonjwa.
Among the measures that we have taken as a county government of Nyeri is to collaborate with the faith-based institutions here that offer medical services. In Nyeri, we have elaborate private sector in health sector that include faith-based and also private facilities. And we have developed an MOU that we are to sign in course of this week with Mathari Hospital, with Tumutumu and Mary Immaculate Hospital, to the extent that in the MOU, we have stipulated very clearly that for the time we are going to be having this strike, the patient will be seen in those hospitals, they be charged the kind of charges we charge in our hospitals here in the public facility. In return, we are also now going to assist them with medical supplies, with the drugs, with the non-pharmaceuticals, dressings.
Vilevile Dr. Githinji, waziri wa afya katika kaunti ya Nyeri, amewasihi madaktari na wauguzi, baadhi yao wale watakaokuwa na moyo wa kujitolea kufanya kazi kwa kipindi hiki ambacho Kenya yote inalia, waweze kufika katika vituo vya afya vya umma, waweze kuwasaidia wenyeji wanaohitaji msaada huo. Kwa hivyo anasema kwamba iwapo utaweza kujitolea, yani voluntarily, ndivyo anasema, waweze kufika katika vituo hivi vya afya.
Also, we are looking forward to having doctor and nurses, and this is an appeal I'm going to make also for those doctors, for those nurses who are willing to volunteer during this time of strike. And they have been with us here. It's only that they could not land the hospital because the critical number is not there. We are calling on them to come register with my office, and we are going to send them in a very structured way to these three main hospitals so that, again, in a way, we intervene to alleviate the sufferings of people in Nyeri.
Okay. Kutoka hapa kaunti ya Nyeri, jina langu ni Carol Nderi na tuendelea kukupasha au kukufahamisha kuhusu yote yanayochipuka kuhusiana na hali hii, sio hapa tu katika kaunti ya Nyeri bali katika eneo hili la kati, huku wenyeji wakitarajia kuwa watapata afueni hivi karibuni na kwamba serikali na madaktari na wauguzi wataweza kuwa na maafikiano, wataweza kupata suluhisho ili kutatua tatizo hili.
Na mtazamaji, hiyo ni taarifa kutoka kaunti ya Nyeri ikiangazia namna hali ilivyo, ikiwa leo ni siku ya tatu ya mgomo wa madaktari. Katika muda wa siku tatu madaktari hawajafika katika vituo vyao vya kufanya kazi, lakini kama nilivyotoka kuelezea hapo awali ni kwamba mazungumzo yanaendelea hivi sasa baina ya viongozi wakuu wa muungano wa madaktari humu nchini na upande wa serikali kupitia Wizara ya Afya. Na taarifa ambayo nayoipokea hivi sasa inaarifu kwamba Rais Uhuru Kenyatta amewaagiza wafanyikazi hao wa umma ambao ni wafanyikazi hao wa afya ambao ni madaktari pamoja na wauguzi kurejea kazini bila kutoa masharti yoyote haraka iwezekanavyo. Taarifa hapa tunaipokea hivi sasa ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta awaagiza wafanyikazi hao kurudi kazini bila masharti yoyote, wakati ambapo kiongozi wa CORD Raila Odinga akisema kwamba ama na upande wa upinzani pia pamoja na wabunge wa upinzani mapema hii leo pia vile vile waliweza kuzungumzia swala hilo akisema kwamba wanawaunga mkono madaktari hao kwa kuwa wanataka matakwa yao yaweze kutimizwa kulingana na mkataba ama CBA ambao waliweka miaka mitatu iliyopita, mkataba ambao ulitiwa saini na madaktari hao, viongozi wao pamoja na upande wa serikali. Mtazamaji, hii ni taarifa ambayo ndio nimeipokea hivi sasa katika chumba chetu cha habari. Tukiendelea na taarifa zaidi, mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana nchini Jack Ranguma vilevile amewahimiza madaktari pamoja na wauguzi wanaogoma kuzingatia machungu wanayopitia wagonjwa wakati wakidai nyongeza ya mishahara yao. Akizungumza mjini Kisumu, gavana huyo wa Kisumu alikariri kuwa watafanya kila juhudi ili kutatua zogo hilo. Hata hivyo, alishikilia kuwa mgomo huo si halali.
Doctors deserve to be paid better. I accept that as a fact. Nurses deserve to be paid better. Everybody deserves. But even as we deserve, We also know that when you do one thing, you also step on other toes. It's very easy, and the World Bank is here to create what we call a spiral inflation that will affect everybody in the country. So is it better to give what 5,000 people want and ignore the 45 million Kenyans that will suffer as a result of a mistake that may have been done? So I know there was a CBA done, but it was done not taking into account what they should have, the consultations that ought to have taken place. We are resolving that. Doctors actually are agreeing to it.
Na mtazamaji, tunaendelea kupokea taarifa ambazo tunazoendelea kuzifuatilia kuhusiana na mgomo huu wa madaktari. Na hivi sasa mtazamaji, taarifa ninazozipokea hapa kutoka kwa wenzangu ambao wako ama wanaofuatilia taarifa hiyo kuhusiana na ule mkutano ambao ulikuwa umeitishwa kati ya wasimamizi wakuu wa muungano wa madaktari nchini KMPDU na upande wa Wizara ya Afya ni kwamba madaktari wamesema kwamba mkutano huo ulifanyika, lakini bado wameshikilia msimamo wao pale pale kwamba mgomo huo unaendelea. Mtazamaji, mgomo huo unaendelea. Hii ni kulingana na mwenyekiti wa ule muungano wa madaktari humu nchini KMPDU Samuel Oroko, ambaye alikuwa akizungumza na wanahabari muda mfupi tu ulioisha kutoka sasa. Wamesimama kidete na kusema kwamba mgomo wao bado unaendelea. Naam, tuendelee na taarifa zaidi, tuelekee katika kaunti ya Bomet ambako huku madaktari kote nchini wakiendelea na mgomo, katika kaunti ya Bomet hali ni tofauti kabisa mtazamaji. Madaktari wa kaunti hiyo wako kazini. Maafisa hao wa afya wameamua kusalia kazini baada ya kutia saini ule mkataba wao na maelewano na serikali ya kaunti hiyo. Zaidi ya maafisa 600 wa afya wakiongozwa na msimamizi wa matibabu Bernard Soweka pamoja na mwenyekiti wa muungano wa wauguzi katika kaunti hiyo Bernard Cheruiyot walikutana na usimamizi wa kaunti na kutia saini mkataba wa kuyatimiza matakwa yao ya malipo kuhakikisha kuwa shughuli za matibabu hazikatizwi katika kaunti ya Bomet.
Sir, Director of Legal Services. We've got also the Director of Medical Services. Asanteni sana. Haya, asante sana.
Na bila shaka katika kaunti ya Bomet, wa mtazamaji, taarifa ni kwamba shughuli zao za kuhudumia Wakenya zinaendelea kama kawaida katika kutoa huduma hii ya afya kwa wagonjwa ambao wanaozuru katika vituo mbalimbali vya hospitali za serikali. Huko katika kaunti ya Pokot ya Magharibi, basi gavana Simon Kachapina amewalaumu pakubwa madaktari pamoja na wauguzi kwa uamuzi huo wa kushiriki kwenye mgomo. Gavana huyo alilaumu serikali ya taifa kwa kile ambacho amekitaja kuwa ukosefu wa sera na rasilimali mwafaka za kuwezesha ufanisi kwenye usimamizi wa sekta ya afya katika kiwango cha serikali za kaunti.
Waweke maisha ya watu mbele. Ningewaomba sana kwamba taaluma hiyo kwa mambo ya afya inahitaji watu ambao wanahurumia wengine, kwa sababu maisha, tukipoteza maisha haina tofauti na ile wangependa maslahi yao, kwamba wapewe pesa, wapewe nini ndio waishi vizuri. Wajue kwamba pia wanasababisha kuua wengine. Wale hao waliweka kuapa kwamba watawasaidia, nasema waweke hiyo mbele. It's a very, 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 very critical department.
Na mtazamaji, tunaendelea kukupasha tu na taarifa kama tunavyoendelea kuzipokea hapa studio hivi sasa. Na kabla ya kwenda kuangalia namna hali ilivyokuwa katika hospitali kuu ya Mombasa, kaunti ya Mombasa. Kumbuka hospitali hii ya sehemu ile ya Pwani mara nyingi huwa inahudumia wagonjwa kutoka maeneo sita, kaunti sita za ukanda ule wa Pwani. Lakini kabla ya hapo ni kwamba nimekuarifu hapo awali kwamba madaktari ambao viongozi wa madaktari kutoka muungano wa KMPDU wametamatisha mkutano wao jioni hii ama alasiri hii na upande wa Wizara ya Afya, Na wameendelea kusimama kidete, ni kana kwamba yani hawajaelewana kuhusiana na mgomo wao kumalizika. Hivyo basi mgomo huo wametangaza kwamba utaendelea, na vile vile shinikizo bado zinatolewa hususan kutoka kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta ambaye amewasihi madaktari hao kurejea kazini bila masharti yoyote. Kumbuka mgomo huo umeingia siku yake ya tatu hii leo, siku ya Jumatano. Moja kwa moja basi mtazamaji, tuelekee katika ukanda wa Pwani tuweze kupata taswira kamili ya namna athari za mgomo huo zinavyoendelea kuwakumba wenyeji ambao mara nyingi hospitali kuu ya ukanda wa Pwani inajulikana kwa lugha ya Kimombo kama Coast General ni mojawapo hospitali ambazo mara nyingi huwa zinahudumia wagonjwa kutoka kaunti sita ukanda huo wa Pwani. Je, hali iko vipi? Wacha tusikie kutoka kwa mwanahabari mwenzangu ukanda huo wa Pwani.
Na ndio hali halisi haswa katika wodi hii ya Coast General, na ni moja ya wodi ambazo zipo katika hospitali hii, baadhi ya wagonjwa wakijaribu kujisaidia, wengine kutambaa kutoka kitanda moja hadi kingine, na ndio hali halisi inaonyesha jinsi wauguzi na madaktari wameendelea kususia kazi, wakisema kwamba ni lazima waongezwe mshahara wao. Na tulipata basi kuongea na baadhi ya wagonjwa ambao wapo katika wodi hii.
Matibabu ndo hapa hakuna. Hata mtu akamba nempa naona mtu wangu madama yuko hospitali, si sawa kama yuko nyumbani. Hapa tafadhali kuwa nyumbani kuliko kuwa hapa hospitali. Maana hapa hali ni ngumu, ni ngumu kweli. Kwa ufupi, hapa hatuwezi kulaumu madaktari hapa. Mimi mwenyewe najua wazi shida ambayo tunatupata hapa, hatuwezi kulaumu daktari.
Mpaka sasa, kufikia sasa wamegoma kabisa, hawaji tena. Mpaka mimi leo asubuhi nimeamua kujifungua mwenyewe juu ya ile makali ya uvimbe wa mkono wangu, maana nilifanya ajali mkono wangu nikawekwa loki mbili za chuma. Sasa mi asubuhi kangoja sioni mtu, nikajifungua mwenyewe na nikajifunga mwenyewe.
Na matibabu yoyote, hatuoni daktari wala nurses. Jana wametuletea bill, bill yenyewe ni kubwa na hatuwezi kuafford, so wanataka tulipe hiyo pesa ndo tuweze kutoka. Na je, kama hatuwezi kulipa tutabaki hapa tukisuffer mpaka lini?
Ni swala ambalo kwa njia moja au nyingine wameendelea kulaumu serikali na wengine pia kuweza kulaumu baadhi ya wauguzi wa kuweza kuwaacha kwa siku tatu bila ya matibabu, bila ya huduma muhimu ambayo kwa mgonjwa yoyote katika hospitali basi ni muhimu kuweza kuendelea kupata matibabu, hasa ikizingatiwa kwamba wengi wameendelea kufika hapa kabla ya mgomo huo ambao wanasema kwamba ulianza siku ya Jumamosi ambao ulikuwa ni mgomo tu baridi.
Tetu pia hapa wanapumua na pipe, hawatembelewi, wamevunjika miguu, wengine wako hali ya kwamba maututi maututi, lakini sasa madaktari hawapo. Kwa hivyo tunaomba muongee na wao warudi kazi mara moja.
Hatuwezi kulaumu daktari. Daktari amesukuma na sheria za kikazi. Kwa hivyo mtu wa kulaumiwa hapa ni serikali tu. Serikali ndio nafanya sisi wananchi tunaumia. Mateso haya yote tu blame serikali.
Ni tu kuja kuuliza mumekunywa dawa, that's all. Kama mgonjwa hana line ya sindano hawezi kumweka line nyingine, ni dawa tu ameze, na dawa hakuna, mpaka uende huko chini ununue. Hata paracetamol hauwezi pewa kwa hospitali, uende chini ununue ndo uje upeane mgonjwa. Na vitu za kupimia sukari zenyewe wanasema pia hakuna, zimeisha. Sasa tunakaa hapa tukifanya nini? Si watu release tu twende.
Na pia kumekuwepo na semi kadha wa kadha kuhusiana na yale matukio ambayo yameweza kujitokeza. Serikali imeweza kulaumiwa kwa upande mmoja au nyingine kutokana na ile sakata za ufisadi ambazo zimeweza kujitokeza katika siku za hivi karibuni, na inaonekana pia kwa wagonjwa hawa wanahisi ni vipi, mbona sakata baada ya sakata na fedha basi zikazidi kufujwa, na iwapo wao wameendelea kukerwa na kuenda kukosa huduma hii muhimu.
Naweza kuwa na huruma ya madaktari kwa sababu mikataba iliwekwa na hiyo mikataba haikutekelezwa. Mikataba hiyo haikutekelezwa, na kitu ambacho wao wanafaa kidogo nao pia wahisi kwamba hawana binadamu, ni kwa sababu kila kukicha corruption hizo hizo, kila kukicha corruption zinashindana. Sasa ikiwa kwa mfano unaambia sina pesa, usikie corruption fulani hata mwezi bado nyingine hiyo kile. Haya, sasa huyu mtu unamwambia hauna pesa kivipi? Na zile pesa ambazo zinaporwa kila siku, kwa nini zisipawe madaktari zile pesa?
Kwa maana wakikaa hivi tutaumia, Tutaumia.
Baadhi ya mambo pia yameweza kujitokeza ni kwamba tuliweza kupatana na wapendwa ambao waliweza kupoteza wapendwa wao katika hospitali hii, na mmoja wameweza kumpoteza mpendwa wao mwendo wa saa 2 asubuhi leo katika hospitali hii.
Hiyo manake alikuwa na ugonjwa wa sukari na pressure. Sasa pressure inasemekana ilikuwa juu, na sasa vile pressure ilikuwa juu, haya madaktari ndo hao hawako, sasa ndo akamalizika.
Hatujaona mtu yote, tumeona madam mwingine ndio yuko hapo juu mmoja, lakini tangu mama amefariki hatujaona daktari yote.
Vile vile tuliweza kuzuru katika kaunti jirani kama vile kaunti ya Kwale na Kilifi. Hali ni sawa na jinsi mnavyoona katika hospitali hii ya Coast General, na tutazidi kuwaeleza mengi kutoka ukanda wa Pwani na hususan kaunti ya Mombasa. Kutoka kwangu mimi ni Francis Mtalaki na hii ni KTN News.
Asante sana Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo. Kumbuka hiyo ni mojawapo ya hospitali kuu kama nilivyokuelezea hapo awali, mtazamaji, ambayo huwa mara nyingi inategemewa sana na kaunti zipatazo 6 katika ukanda huo wa Pwani. Shughuli huwa ziko nyingi sana wakati ambapo madaktari wanawahudumia, lakini kwa sasa kama unavyoona mtazamaji, ni mojawapo ya hospitali ambazo mara nyingi huwa ama zimetengwa na baadhi ya madaktari na kuacha wagonjwa tu kutaabika wenyewe. Hiyo yote kutokamana na mgomo wa madaktari ambao leo umeingia siku yake ya tatu. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii na pumua kidogo. Kumbuka katika sehemu ya pili pia tutakuwa na mahojiano kwenye taarifa zetu alasiri hii mtazamaji, tukiangazia pia tatizo lingine sugu sana ambalo nisingependa ulikose. Kwa hiyo endelea kuwa nasi.